Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa funguo za jengo hilo, meneja wa TANESCO mkoa wa Geita Mhandisi Grace Ntungi anasema kabla ya kupata jengo hilo walikuwa wanatumia gharama kubwa kupanga majengo ya watu binafsi.
Kwa mwaka tulikuwa tunalipa zaidi ya milioni 24 kwa upangishaji, lakini sio jengo hili tu, pamoja na jengo la Chato na lenyewe tulikuwa tunaingia gharama kubwa sana kwa ajili ya kupangisha. Lakini kwa kupata jengo hili tunaamini kwamba tutapunguza gharama za upangishaji na fedha hizo basi tutazipeleka zaidi kwenye kuwahudumia wananchi. Sasa kwa kupata jengo hili maana yake itapunguza msongamano wa wafanyakazi pamoja na hao wateja ambao wanakuja kupata huduma hapa. Wakati mwingine ilikuwa inalazimika wateja wakija wanne watano, basi wengine hata wasiweze kukaa, wengine wakiwa wamesimama kwa sababu ya ufinyu wa nafasi. Lakini kwa sasa nafasi ni kubwa, ni pana, tunawakaribisha wateja wetu, watapata huduma inayowastahili.
Msimamizi wa mradi kutoka TBA Mhandisi Devota Kaboko anasema mradi huo umejengwa kwa miaka miwili na hapa anaelezea faida za mradi huo kwa wananchi wa Geita.
Mradi huu umeweza kuwanufaisha sana wananchi hao wenyeji wa mkoa wa Geita. Tumeweza kutoa fursa za ajira mbalimbali wakiwemo vibarua ambao na pia wataalamu wengine ambao wanafanya kazi za ujenzi. Pia tumeweza kushirikiana nao kwa kweli vizuri na kuweza kukamilisha mradi wetu vizuri na salama na kwa wakati.
Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Geita Glory Akio anasema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 4, huku meneja wa ubunifu na usanifu wa majengo TBA makao makuu Godfrey Chazi anasema mradi huo umejengwa kwa kuzingatia ubora na mahitaji ya mteja wao.
Katika utekelezaji wa mradi huu, gharama za utekelezaji wa mradi ni bilioni 4 kwa ofisi za Chato na bilioni 4 kwa ofisi za TANESCO mkoa wa Geita. Na scope ya utekelezaji wa mradi umehusisha kujenga jengo la ghorofa mbili, kujenga kibanda cha mlinzi pamoja na landscape, yani soft yenye majani bustani, pamoja na hadi ambayo ni eneo la parking.
Ujenzi wa jengo hili kwa sehemu kubwa umefanyika vizuri. Jengo hili tangia limeanza kujengwa, ukilinganisha majengo mengine mengi yaliyoko hapa, lilisanifiwa kwa kuzingatia hali ya udongo hapa ilivyo, lilisanifiwa kwa kuzingatia mahitaji ya mtumiaji.
Kutoka hapa mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV.